Anko, samahani.
Ayo, bila samahani Poa poa, bila samahani mrembo.
Habari yako? Naomba nikuulize, wewe ni mwenyeji wa hapa?
Mimi mwenyeji hapa ndo kwetu.
Oh, basi nashukuru. Kuna mzee mmoja hivi anaitwa Mzee Buda, sijui unamfahamu?
Buda Kid.
E, ni huyo huyo.
Huwe nani yako Buda Kid?
Ah, ni mjomba wangu. Muda mrefu sijaja huku, sijui ni njia hii au hii.
Buda Kid unafuata hii njia moja kwa moja, hii moja kwa moja kuna mzambarau, umefika kwa Buda Kid.
Ni njia hii moja kwa moja eh?
Unafuata moja kwa moja hapo hapo mzambarau, umefika kwa Buda.
Ah, basi sawa, asante, nakushukuru sana eh.
Hakuna noma, hakuna noma mrembo.
Ah, haya, asante.
Haya, karibu kwetu hapa.
Haya,
Mamake, unajua unanisumbua, natumia kisu chako hichi cha jikoni kukata mbegu.
Be.
Panga langu nilipoliweka halipo. Umeliweka wapi? Ni tabia hizi ndo sizipendi.
Panga jana uliliweka pale chini, nikalichukua mimi nikaliweka kwenye cherehani. Kwani wewe ulitafuta wapi? Panga liko hapo hapo.
Mimi nimetafuta nilipoliweka, sasa hapo lilipo umeliweka wewe. Mimi hiyo ndo sipendi. Haya basi kalilete hapa. Haya, sasa kazi itaendelea.
Haya, basi mimi naenda zangu darsa.
Haya mke wangu. Famanilahi.
Tuna ugeni. Mgeni yule.
Mjomba.
Karibu. Karibu mama.
asante. Mpaka ndani.
Karibu, karibu umefika. Karibu mama.
Asante. Shikamoo mkwe.
Marhaba.
Shikamoo mjomba.
Maraba mjomba, karibu mjomba.
Asante za hapa,
Hapa
Safi.
za siku za
salama za safari.
Salama.
miaka jamani.
Heri tu mjomba, karibu.
Salama, tunashukuru Mungu.
Nimefurahi kuwaona kwa mara nyingine.
Hata na sisi mjomba tumefurahi hivyo.
Asante. Karibu tena.
Karibu mjomba.
Asante mjomba, nashukuru.
Nimefurahi kukuona mjomba.
Nimefurahi pia.
Hey.
Hata hivyo mjomba umebadilika.
Kweli tumebadilika sote.
Yaani sitegemea kama nitakukuta hivi mjomba wangu.
Kweli.
Asante mkwe.
Karibu mjomba, yote maisha.
Kweli nakwambia, yaani nimepita huko mpaka nimepotea, nimeuliza sijui hapo sehemu za kati.
Unajua
Nakwambia sehemu zimebadilika jamani.
Mzizima mpya. Mchukulie mgeni angalau maji anywe, kati unajua safari kachoka sana.
Haya, asante.
Niletee maji ya kunywa.
Nakwambia
Kweli kweli.
mjomba, ila pamebadilika.
Mzizima mpya, sio Mzizima ile ya kale.
Nakwambia. Asante. Nashukuru
Haya, asante.
Mamake, muandalie mgeni chochote.
Naam. Haya, asante kweli.
Na mjomba. Karibu mjomba.
mjomba. Asante kwanza, mimi nashukuru kwa kuwa nimefika salama.
Nashukuru sana.
Basi mjomba, kwa kweli hivyo ndio ilivyotokea. Kiukweli nimeshindwa kufanya chochote kile mpaka nimeona nije huku kwako.
Pole mjomba, ndo dunia na ndo kukua. Unapokuwa lazima unakutana na mambo tofauti tofauti, ndo kukua kwenyewe.
Kweli
Unapokutana na matatizo kama hayo unakomaa kiakili na unajua kwamba ndo umezaliwa.
ni kweli,
Ila yote hayo Mungu ndo kila kitu. Liwazika, jisikie faraja, kijaribika kitu.
ni kweli, ila nakumbuka sana marehemu wazazi wangu, maana wangekuweko haya yote yasingetokea mjomba. Ila kwa kuwa kila kitu kinaenda ni mipango ya Mungu, basi mimi nashukuru tu Mungu.
Ni sawa hata sisi wazazi wako, sisi ni safu ya wazazi wako, ila wale Mungu amewatanguliza na sisi tuliobaki, basi ndo Mungu katuteua wateule kusimamia ambayo yanakukuteni nyinyi. Mpaka sisi tutakapoondoka.
Kwa hivyo jisikie faraja mjomba, kila kitu ni mipango ya Mungu ndo anapoendesha. Kwa hivyo jisikie amani.
Ni kweli. Nashukuru sana mjomba, nakushukuru.
Liwazika mjomba kabisa. Na mimi nashukuru kwa ujio wako, na kitu muhimu nilichoona kwamba katika kupata matatizo kimbilio lako umekimbilia sehemu sahihi. Hujapotea kabisa. Ni vizuri kwamba umekumbuka kwamba umezaliwa na wapi pa kwenda. Kwa hiyo umefanya jambo sahihi. Sisi ni safu ya wazee wako, wala usihuzunike kuona kwamba wale hawapo na kila kitu chako kitaharibika. Sisi ni mbadala wa wale. Ni pamoja, tulikuwa pamoja, lakini yani tumeshika kijiti kukusimamieni nyie mpaka sisi tutakapokuwa hatupo, basi atasimamia mwingine.
Basi sawa, nashukuru kwa hilo.
Karibu mjomba.
Asante. Lakini mjomba, kaka zangu wako wapi? Naona toka nimefika hapa nimekuona wewe tu na mkwe, wengine sijawaona.
Kaka zako wametoka kidogo kwenda kwenye shughuli. Unajua watoto wa kiume wametoka kwenda kwenye shughuli huko za kuhangaika hangaika za kifamilia.
Ni kweli, maana toka nimefika hapa nakuona wewe tu na mkwe.
Ila karibu mjomba.
Basi haya mjomba, nashukuru. Acha niingie ndani kwanza.
Haya, asante mjomba.
Haya.
Weka nusu kikombe. Come on. Haya mzee Fujo. Uje.
Huyo
Beka dranka anakuja.
huyo weka
Huyo beka dranka anakuja. Huyo, come on.
Alo. Bakari mwisho
Wangu ile ndio ngoma nani? Yayuka mwanangu, yayuka.
Bakari.
Yayuka. Yayuka.
Naambia mimi kucheza bwana.
Nakwambia wewe sikiliza, tuna ngoma yenyewe ya wazungu mwanangu.
Ndio ndio. Ndio.
Alafu ndio umetaka kujua kama ndio na watu na wakaletea hizo hizi.
Tatu hizo.
Sasa hizi mbili nazipiga ya hii kaipiga nikasema kibakia sababu kujua mroho wa pombe.
Ndio ndio ndio.
Mkikuja nazo tungesokotana.
Ndio.
Sasa kuja na mimi nikuonyeshe chochote kitu. Wewe mroho wa pombe nimezikata.
Sikia, sikia, njoo, njoo, njoo Bakari, njoo. Sogea Bakari.
Nimezipiga mbili hizi.
Sogea.
Na hii hapa ibakisha nusu kwa sababu nakujua wewe mroho wa pombe.
Ndio, kaa Bakari.
Ushanifahamu?
Kaa, kaa mwanangu, tupige mastori.
Ngoma hiyo hapo. Sasa wewe piga hapo ngumu kumeza, sababu ngoma ukipiga mwanangu na kunja uso kama unatoka haja kubwa.
Mwanangu.
Hiyo baba ukinywa kama hiyo ukinywa hiyo mzee kama unatoka kinyesi yani. Sasa sikiza mwana.
Ndio, ndio. Lakini sasa Bakari, sikiza nikwambie leo nimekutana na bonge la kupa hiyo story hiyo Bakari wewe.
Nani hebu niambie usisi.
Yaani nimekutana na bonge moja la mrembo mtoto zuri. Hatari yani.
Eh bwana.
Yaani huyo mtoto mrembo wewe sijawahi kuona kwenye hichi kijiji.
Huyo mtoto mzuri kama sister yangu, kwa sababu sister yangu ndo queen kijiji kizima, ushanifahamu. Au umemwona sister yangu wewe? Hebu niambie vizuri, usimwona sister yangu afu tambo hapo.
Yaani Bakari nisikilize nikuhadisie. Huyo mtoto dadako mzuri, lakini huyo mtoto mzuri sema dadako mzuri sana. Yule shemeji yako yule kifupi kwanza kama kibwengo. Ndio.
Unajua mwanangu uchawi upo?
Uchawi upo. Yaani uchawi upo, yule dadako karogwa na kile kijamaa. Kile kijamaa kile kama kibwengo kimekaa kibwengo. Kile kikutokea mbele ya macho unakimbia Bakari.
Haki ya Mungu. Alafu mimi nikipita humu pale nikikiona ujue nakuwa na kiwaindi ujue. Sijui hata nikifanye nini hasa nikiama sasa.
Yaani sikiliza, mimi kama mimi ndio wewe Bakari. Mwanangu mimi tena nakipiga mapanga, nakipiga mapanga kinatoka mle.
Kweli eh?
Unakihamisha kwa mapanga.
Alafu kumbe na wewe mzee, kumbe rafiki yangu naona kuona ncheka naye.
Mimi nakucheka Bakari.
Kweli? Basi ngoja mwanangu, wewe nikitoka hapa huo moto utauona na kukiamshia sasa hivi.
Wewe Bakari.
Sasa wewe mtoto umemwona wapi wewe?
Umeona?
Unaona mtoto mzuri.
Mimi yule mtoto nimemwona wapi? Ngoja nikumbuke bwana Bakari. Mimi hapo kati hapa juu.
Wapi?
Hapa Japanda hapa ndipo.
Ah, hapo juu hapo.
Hapo juu pale kwa mzema pale, lakini sasa yule maelezo yake yule mrembo anaambia anataka kwenda kwa mzee Buda lakini.
Kwa mzee hapo. Ah, Itakuwa kwa yule kwa sababu kidogo na jamaa mjini wale. Wana ndugu zao alikuwepo, si dada yao, si nani.
Bwana jamaa. Ndio.
Sasa unajua mimi siku hizi si mambo yangu, ushanifahamu.
Ndio.
Mimi niletee stories za vitu kama hivi kutoka Ulaya, niletee vitu kama hivi, najua yes.
Ndio, ndio.
Unifahamu, najua hapo mambo yanaenda. Sasa sikiliza.
Ndio, ndio.
Mimi sasa hivi umenipa wazo, ushanifahamu.
Ndio.
Sababu rafiki yangu kumbe unanicheka, mimi sijui kuhusu kile kishemeji.
Bakari, mimi nakucheka sana mshikaji wangu. Wewe kibwengo kile, mtoto mdogo akitokewa na shemeji yako, mtoto anakimbia analia. Yaani kile, yaani fasa kakiondoshe.
Sasa sikiliza mwanangu, wewe tubadilishane utawala hapa. Wewe chukua mwenyeji hapa mwenyewe, mimi nipe ngoma hii mwanangu.
Ndio, ndio.
Taarifa usiku yosi mwanangu.
Yaani hapo Bakari umeniambia, lakini usisahau kwa pesa zake.
Alikunywa pombe. Mimi nakunywa pombe.
Kwa pesa zake.
Sasa sikiliza, sasa hivi mimi naenda kukianzishia.
Ndio.
Sababu mimi naweza kuletea mimi mambo ya kipumbavu usi. Kwa sababu kumbe mshikaji wangu unajua hapo mwenyewe unanicheka.
Ndio.
Kwa hiyo kijiji kizima kinanitia aibu. Sasa hivi naenda kukianzisha na kitatoka ndani.
Ndio, ndio. Sasa Bakari, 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 usisahau wewe kampige mapanga atoke.
Kwa ajabu ajabu. Unisikie Anatoka wewe mimi mzee huyo sinajua.
Wewe mimi nakujua.
Mimi salamu zangu utazipata. Mimi ndo beka zangu.
Sasa huyo
Beka zangu anakuja. Mimi nikifika na kichana huko afu na
mimi nakukubali Bakari, usifanye mchezo.
Ramadhan Kani,
Na
huyu ndugu yenu Zahara, mtoto wa marehemu shangazi yenu yule Bimwaju alikuwa akikaa mjini. Kwa hivyo kutokana na hali ya kimaisha sasa hivi imebidi aweko hapa. Kwa hivyo nachotaka kukutambulisheni kwamba tuwe na mashirikiano naye, asijisikie mnyonge akajisikia kama yuko sehemu tofauti. Huyu ni mtu wa nyumbani, ni damu yetu. Kwa hivyo tumweke kawaida kama tulivyokuwa sisi tumekaa kifamilia kwa furaha, basi huyu ni sehemu yetu.
Sawa.
Mke wenu huyo, mtoto wa shangazi yenu, namaanisha binamu yenu.
Mama bwana, itakuwa mke wangu mie basi, maana mimi ndo mdogo.
Unasemaje wewe?
Wewe vipi wewe?
Wewe ni mdogo tu ule wa kwangu mimi.
Jamani, tusifikie huko. Mimi kwa kuwa nipo hapa, basi nyote nitakuwa wa kwenu.